Mrudisheni, mrudisheni.
Wa neno lako Baba, mtumie chombo kwa sababu sisi tuko tayari kwa ajili ya kusikia. Roho Mtakatifu, tunakualika, tunaomba uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, mtumie mtumishi wako sawasawa na mapenzi yako. Ninatiisha mamlaka zote za usingizi zikapate kushindwa kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote, uwepo wako na nguvu zako katufunike katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa wema na utakatifu wako, kwa namna Mungu alivyo mkuu, tumekutana tena. Amen. Basi kwa nafasi hii nimshukuru Mungu kipekee. Kusanyiko hili ni kwa makusudi ya Mungu. Tumekutana hapa kwa makusudi ya Mungu ili tuweze kulinena neno lake kwa kadiri ya mapenzi yake. Shukuru viongozi kanisa kwa namna ambavyo mnatekeleza wajibu wenu, wanakwaya kwa namna ambavyo Mungu anawaongoza katika kazi zenu za kila siku. Rekebisheni vyombo hivyo, mimi nahitaji kuanza kazi hapa na muda mfupi tu hapa. Wachungaji, mwenyekiti, wote mliohudumu na waumini, na imani ibada imeanzia nyumbani. Amen. Tumshukuru Mungu sana na watoto kwa kadri Mungu alivyotoa karama kwa kila mmoja na namna mnavyohudumu. Kwa wale ambao labda hamkusikia utambulisho, Shemasi Mlaya na hudumu kanisa hili la Mennonite jimbo la Mwisenge. Niwashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao mnaofanya na matawi mengine. Amina. Ila kwa pamoja. Miezi kuanzia wa kwanza hadi wa tatu ilikuwa ni hudumu hapa, nilikuwa na kipindi lakini sikuweza kuhudumu. Mwili wangu ulikuwa dhaifu. Kwa hiyo kaomba ruhusa, sikuweza kuhudumu hapa. Namshukuru Mungu, niliugua sana kwa kweli. Kama mlipata taarifa basi mlipata, lakini kama mkupata, niliugua. Lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri. Amina. Na leo nimepata nafasi hii nikasema ngoja niitumie. Kwa hiyo tushirikiane. Tuombe jambo moja. Tutulie, tutatumia muda mfupi kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya mahubiri. Ni muda ambao ukiutumia vizuri unaweza ukapata jambo. Amina. Wazee wa kanisa muangalie taratibu. Hao watoto naona wanazunguka zunguka, wanafanya nini? Kama kuna mtu anategemea kupita pita, basi apite tu hata mara moja basi, ili angalau kile ambacho tumekiandaa tuweze kukipata. Bila shaka unapoandaa chakula chako, watu wasipokula, wewe unajisikiaje? Amen. Nataka kilio, hata kama ni harusi. Umeandaa harusi ya gharama kubwa, lakini ukawaita hata majirani wakakataa, unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mbaya sana. Hata unaweza kukamata tu mtu barabarani, unajua ule hapo. Hata naye anaweza kwambia na haraka sana. Mbaya. Amen. Leo kwa wale ambao mnaandika, mmepata bahati sana. Wale mnaohifadhi kwenye kumbukumbu zenu, mmepata bahati sana kusikiliza neno hili. Somo letu la kwanza litoka kitabu cha Zaburi 13. Kwa hiyo ukienda nyumbani usipate shaka, unamwambia tu mtu. Lakini kuandika huwa ni vizuri, Rejea. Wengine wanasema tunahifadhi kichwani. Hapana, tutahifadhi machache, mengine yatapita. Zaburi 13 mstari wa kwanza hadi wa 6, kama ukuwepo au kupata kusikiliza hilo neno. Somo letu la pili ni kitabu cha Danieli 6, Danieli 6, taanzia pale mstari ule wa kwanza hadi wa 7. Kwa hiyo ukienda nyumbani mwambie mwenzako au mwambie rafiki kwamba tulikuwa na Zaburi hiyo 13 mstari wa kwanza hadi wa 6. Vile vile tulikuwa na Danieli 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Lakini umwambie, muongezee, mwambie hivi concern au kile alichokuwa anahitaji sana kukazia mhubiri wa leo ni ule mstari wa mwisho, mstari wa 7 ndio aliyotembea nao. Amen. Mwambie hivyo kwamba huu mstari sasa ilikuwa kiini au lengo la mahubiri ya leo. Umwambie umerelax kabisa, umetulia bila papara, au wewe mwenyewe ongea, fanya kikao na moyo wako, hivyo tu somo litaeleweka. Habari hizi ni za Danieli. Danieli, hiki ni kizazi kipya kwa enzi hizo ninazozizungumzia. Danieli alikuwa Myahudi. Danieli wakati ule ambao Nebukadreza yeye sasa anachukua vile vifaa vilivyotiwa wakfu katika Yerusalemu. Ndio hii habari inavyoanzia hapo, hata ianzia hapo wakati Nebukadreza anaivamia Yerusalemu miaka ya 500 kama na 37, anavihamisha vile vyombo kuvipeleka kule Babeli. Ndiyo nitaanzia hapo, na Danieli anakuja kuonekana katika kipindi gani? Babeli. Sorry, kutoka Yerusalemu kupelekwa uhamishoni Babeli. Amina. Miaka ya 605, lakini kitabu kimeandikwa, nilikuwa nachanganya. Kitabu chenyewe kimeandikwa miaka hiyo ya 537. Sasa katika uhamisho huu wa 605 baadhi ya vijana wanachukuliwa, kiwemo akina Abednego, kina Meshach pamoja na Danieli, wanachukuliwa kutoka Yerusalemu wanapelekwa uhamishoni. Sasa Danieli yeye Mungu anamtumia huko huko katika uhamisho neno la Bwana, kwa sababu yeye alikuwa na moyo thabiti, alikuwa na imani thabiti. Bwana akaamua amtumie kama mtumishi wake. Na lengo la kitabu hiki sana sana, au dhumuni kubwa la hiki kitabu cha Danieli, ni kuwatia moyo waliokuwa kule uhamishoni, ni kuwatia moyo waliokuwa uhamishoni kutokana na madhira, kutokana na matatizo mengi wanayoyapata, lakini Mungu akawatie nguvu kupitia hasa neno lake na mtumishi wake Danieli. Amina. Tunaweza tukasema Mungu ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni hukumu, au unaweza kusema Mungu ni hukumu yangu. Ndiyo maana hiyo katika Biblia tunaweza tukamaanisha Danieli. Amina. Sasa kwa wakati huo, wakati wa Nebukadreza anazifanya hizo kazi, lakini kuna wakati Nebukadreza alitoweka, maana yake alikufa, akaingia kijana wake. Amen. Akaingia kijana wake ambaye naye akahudumu kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye aliitwa Belshaza. Belshaza akafanya kazi kwa kipindi hiki ambacho ndicho alihudumu sana na hawa vijana wengine ambao nimewataja hapo. Amen. Lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda, Belshaza naye kwa sababu alitumia vyombo vilivyokuwa wakfu, kipindi hicho tutakiona Kuanzia kwa Nebukadreza, mtoto wake Belshaza, Dario na baadaye Koreshi, walivyofanya katika kazi hizo ambazo tutaenda kuzizungumza. Amina. Katika kazi yangu ya leo, huyu Danieli ndiye baadaye aliitwa na mfalme akaitwa Belteshaza. Kwa hiyo ukikutana na neno Belteshaza, ukisoma hiyo Danieli 1 mstari wa 7, utaona haya majina ya hawa vijana. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa rejea ya Danieli katika kitabu cha Danieli 1:7. Danieli ndiye huyo aliyeitwa Belteshaza. Kuna kijana mmoja aliitwa Anania, naye aliitwa Shadraka, na kuna kijana mwingine aliitwa Mishaeli, huyo ndiye aliitwa Meshaki. Kwa hiyo utasoma hapo uone upate maarifa zaidi. Danieli, hiki kitabu ni cha unabii, japokuwa ni kitabu cha unabii, lakini japokuwa Danieli hakutenda kama nabii, lakini amekuja kudhihirishwa au kutambulishwa na Kristo kwamba huyu alikuwa nabii. Utasoma kitabu cha Mathayo 24:15. Utaona hapo anatajwa kama nabii, japo yeye hakufanya hizo kazi za kinabii. Amina. Pia utaangalia kitabu cha Marko 13 mstari wa 4. Marko 13 mstari wa 14. Utaona anatambulishwa kama nabii. Hilo ni Agano Jipya, lakini ni Agano Jipya, lakini anatambulishwa kutoka huko katika Agano la Kale. Kama hukusikia vizuri, ametambulishwa kama nabii kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15. Pia ametambulishwa kama nabii kitabu cha Marko 13 mstari wa 14. Pia tumia rejea nyingine ambazo ukienda nyumbani unaweza ukazisoma. Waamuzi 16 mstari wa 20 hadi 23. Waamuzi 16 20 23, utamuona hapo Samsoni alivyokuwa amenyanyasika. Pia utaangalia kitabu cha Matendo 5 mstari wa kwanza ambacho kinazungumzia Anania na mkewe Safira. Naweza vile vile ukahusianisha na haya tunayosema. Pia utaangalia kitabu cha Matendo 16 ambapo utamuona Paulo na Sila wakiwa katika gereza. Amina. Kwa hiyo hizo ni sehemu tu ya rejea ambazo unaweza ukazitumia katika vitabu hivi vya leo. Na pia kuna kazi alizozifanya Danieli 5 mstari wa 25, maneno yale aliyoyaona, mene mene tekeli na peresi, naweza ukaitumia hiyo. Basi nafikiri tunaweza kwenye rejea tukaishia hapo. Sasa tulianze somo letu kwa muda mfupi. Kwa hiyo Danieli akaanza kuifanya kazi ya Mungu akiwa katika nchi ya uhamisho, akiwa katika nchi ya Babeli, anaifanya kazi ya Mungu. Lakini kabla ya hapo, tukianzia kwa wale vijana watatu ambao nimewataja hapa, Meshaki, Abednego na Shadrach, kwa kazi zile walizozifanya nao, ni neno la Mungu ambalo liliwatia nguvu, ni mapenzi ya Mungu yaliyowafanya wazifanye zile kazi. Lakini mbali na kazi walizozifanya, waliingia katika majaribu. Amen. Waliingia katika majaribu kama nilivyokusomea zile rejea za kwanza wakati wa Paulo na Sila, Matendo 16, kwa kazi ambayo alifanya, majaribu mengi yaliwaingia. Wengine wakaingia katika magereza, wengine wakafungwa kwa sababu ya kazi ya dunia. Ukiangalia katika kusudi letu la leo katika kitabu hiki chetu, hebu tusome kidogo katika ile Danieli 6 anasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hakuweza kuona sababu, walikosa. Kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ee mfalme, atatupwa katika tundu la nini? Tundu la nini? Kwa sababu ya imani yao. Ili lilikuwa ni jaribio la pili kwa watu hawa. Jaribio la kwanza lilianza kwa Meshaki, Abednego na Shadraka. Wakati wakiwa kule, wao walizoea kuabudu, wao walizoea kumwomba Mungu, kwa sababu mioyo yao ilikuwa na uaminifu kwa Mungu wao, kwa sababu walikuwa thabiti katika imani yao. Ukisoma katika ile Danieli wa kwanza ile kabisa, utaona vijana hawa wamepata jaribio la kwanza kwa mfalme. Mfalme ametengeneza sanamu ambayo ilikuwa na urefu wa dhiraa 60, ambayo ilikuwa na upana kama dhiraa 6. Maana yake urefu huu wa mkono inakadiriwa kama dhiraa, ilikuwa ni ndefu zaidi. Sasa wakataka wamwabudu yeye kupitia ile sanamu. Mfalme, watu wasujudu hii sanamu, lakini akina Meshaki, kina Abednego walikataa kusujudu. Na kusoma hicho kitabu inaonekana kwamba wote waliokuwa wamekataa waweze kutupwa katika tanuru la nini? La moto. Walikataa na walitoka salama. Jaribio la pili linampata Danieli ambaye yeye alitenda vizuri sana, akapewa utawala huu mkubwa katika ufalme huu ambao tumeuona hapa. Amepewa mpaka ile ngazi ya juu ya katika ufalme wa huyu mfalme wa Babeli. Lakini wenzake wameona husda, wameona wivu, ndipo sasa wanaona kuwa ili tumpate Daniel, ili tumshtaki Daniel, lazima tupitie imani yake, kwa sababu walimtafuta kila sehemu, walimtafuta mashtaka kila sehemu, wala hawakuweza kuona kuwa anakosa. Wakaona ili tumpate lazima tutengeneze mashtaka kupitia imani yake. Ndio maana unaona wanasema ndani ya siku 30 lazima kila mmoja atakayekuwa anaabudu aabudu imani ya mfalme wake, asujudu imani ya mfalme wake, asujudu kupitia imani ya mfalme wake. Kwa hiyo tutengeneze sheria ambazo mmoja wetu akifanya tofauti ahukumiwe. Na sheria moja hapo ilikuwa inasema iwapo utatenda kinyume na hayo yaliyosema, lazima utupwe katika tundu la nini? Tundu la nini? Ndipo wakamshauri mfalme, awa mawaziri, awa manaibu, awa madiwani, awa maliwali watengeneze sheria. Na kweli wakaitengeneza. Walipoitengeneza hawajakaa sawa. Siku hiyo hiyo Danieli anauelekeza uso wake Yerusalemu, anauonesha uso wake Yerusalemu na kumwomba Mungu wake. Ikawa ni kosa kwa nani? Kwa mfalme na watu wake. Wakaamuru Danieli afanye nini? Atupwe katika tundu la nini? Simba. Alivyotupwa, habari zinasema wala hakupata madhara ya aina yoyote. Hadi yule mfalme akasema, kweli Mungu wa huyu Yakafunguka, vifungo vyote vikafunguka, wakatoka katika gereza. Hata waliokuwa walinzi wakakimbia, matetemeko makali, kwa sababu ya uthabiti, kwa sababu ya uaminifu wao waliomtendea Mungu makubwa, Mungu akawaonesha. Ndivyo ilivyokuwa kwa Meshaki, ndivyo ilivyokuwa kwa Shadraka, ndivyo ilivyokuwa kwa Danieli. Tundu la simba halikuwa kitu, tundu na mdomo wa simba haukuwa kitu. Ndivyo ilivyokuwa kwa wengine. Hata tanuru la moto halikuwa kitu. Wakaendelea kumwimbia Mungu pamoja na majaribu yaliyokuwepo. Wakaiangazia Yerusalemu, wakaionyesha ile ajabu ya Mungu. Wakaona hapa sio kitu, lazima mimi nimwabudu Mungu hata ninapokuwa katika ugaibuni, hata ninapokuwa katika kifungo, hata ninapokuwa Babeli, hata ninapokuwa katika mito na kando ya mito ya Babeli, mimi lazima niimbe nyimbo zile za sifa, lazima nitumie zumari, lazima nitumie tarumbeta, lazima nitumie ujuzi na uwezo wa Mungu aliyenipa niweze kumwimbia, niweze kutafakari neno lake. Ndivyo Danieli alivyosema, ndivyo Danieli alivyofanya, na Mungu wa kweli akamwinukia, na Mungu wa kweli akasimama mbele ya wafalme na wafalme, kuanzia kwa Nebukadneza kwenda kwa Belshaza, kwenda kwa Dario, kwenda kwa Koreshi. Danieli anazidi kuinuka, anakiona kiti cha mfalme. Danieli anatafakari ndoto, mene mene tekeli na mene mene ni maana yake leo ufalme wako umepimwa na mizani yako imeonekana umepungua. Mungu anamuonesha vile vitanga, ile mikono ambayo ilikuwa imeandika, anamuonesha tafsiri ya ndoto. Hii inaonesha Mungu hakumwacha hata alipokuwa katika makubwa, anamuonekana katika tanuru, anamuokoa Abednego, Meshaki, Shadraki pamoja na Danieli katika tundu la sindano. Ndivyo Bwana atakuonekana katika mateso unayoyapata, katika nguvu za giza unazozipata, Bwana atakuonekana, atakuinua, ila tu utakapoamini kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yako. Chapa makofi kwa Yesu. Ni ila tu utakapoona na kuamini kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yako. Amen. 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 Lazima utumie maarifa ya Bwana. Lazima ujue kuwa Bwana, huu ni wakati wa kuniokoa. Ni kwa wale wanaoamini tu, lakini wanaamini pasipo majaribu ya kumjaribu Mungu. Amen. Isije ikatokea siku moja ukasema mimi ninamwamini Mungu, mimi ninamwamini Mungu sana. Simba anakuja, wewe unaanza kupiga magoti, anasema Mungu zuia simba huyo. Hilo ni jaribu. Kimbia ili Mungu aweke nguvu nyingi. Amen. Kimbia, maana utaona hata kisigino kinashika, kinagusa kwenye nini? Kwenye nini? Maana Mungu ametia nguvu. Kama ni shimo utaruka, simba anakuja hata mwenyewe anasema, huyu mwanadamu aina gani huyu? Hadi ameruka hili shimo. Maana Mungu ameweka nguvu kwako kupitia miguu, kupitia mikono. Ujiokoe kwa namna hiyo. Si jaribu ambalo unasema sasa Mungu niokoe, umesimama, utaisha. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninakuletea hizi habari. Mawaziri, manaibu, maliwali na madiwani wakaweka mtego juu ya Daniel kwamba sasa atakapokuwa amemwabudu Mungu wake lazima aadhibiwe. Yawezekana kwa siku ya leo yamekukuta haya, yawezekana kwa siku ya leo umekutana na haya. Imani yako inakupeleka wapi? Kuna watu wanatafuta imani yako, kuna watu wanatafuta maarifa aliyokupa Mungu ili usifikie yale Mungu aliyokupa. Huyu anajaribiwa katika imani, ndani ya siku 30 wampime katika imani yake, lakini aliendelea kumwabudu Mungu. Amen. Sasa sikiliza hapa vizuri, sikiliza hiki ninachotaka kukuambia. Imani zenu zinajaribiwa sana.
Imani zinajaribiwa katika ndoa, imani zinajaribiwa katika uchumba, imani zenu zinajaribiwa katika mashamba, imani zenu zinajaribiwa katika kazi zenu za kuimba, imani zenu zinajaribiwa katika kazi zenu za kila siku mnazozifanya, kama ilivyokuwa kwa Danieli. Imani zenu zinajaribiwa na watoto, imani zenu zinajaribiwa na wazazi, imani zenu zinajaribiwa na majirani, imani zenu zinajaribiwa hata katika utumishi, katika kazi mnazozifanya serikalini. Imani zenu zinajaribiwa katika biashara, imani zenu zinajaribiwa kila mahali. Amen. Hivi majuzi nilisafiri nikaenda sehemu, sikiliza vizuri. Yaani kama unafanya kazi zingine tofauti na hizi, ziache. Amen. Ziache hizo kazi, sikilize. Inawezekana hii sehemu ndiyo sehemu yako ya kuokoka. Kuingia kanisani tu bado kuokoka, safari bado. Amen. Safari bado. Kuingia tu Jumapili naingia katika nyumba ya Bwana, bado safari bado. Amen. Inaweza ikakuchukua muda sana kuokoka. Kuokoka ni kitu kingine, kuhudhuria ni kitu kingine. Mwanafunzi anasoma siku 194 hajafaulu, lakini mwingine amesoma tu siku hata 50 tu amefaulu. Amen. Chukua hatua. Hatua ndio hii. Kuna kitu nataka nikuambie. Kuna kitu tunakosea. Bwana leo ameleta hili jambo. Amen. Sasa nikawa nimesafiri ndani ya huu kwa nimeenda msibani. Sasa hebu nitafakari hili. Kawa nimeenda msibani. Baada ya kufika pale, ikafika kipindi cha matangazo. Akakaribishwa, nafikiri alikuwa mwenyekiti wa kijiji. Sikiliza vizuri. Akaambiwa atoe matangazo. Unajua nilitafakari sana. Akaanza yale yaliyo mazuri ya serikali. Baada ya hapo nikasikia anasema hivi. Ingekuwa ni kule wangesema wananchi oe, si ndivyo? Wanigeria wanasema mofia oe oe. Sasa akasema si mnajua? Wanasema hey, tunajua. Hasa wale mlio wakulima. Akasema ehe, muda wetu umefika. Sasa sisi wengine ni wageni, kwani tusikilize wenyeji wana mambo gani? Amina. Akasema sasa yule mtu wetu yuko karibu. Mtu wetu yuko karibu. Amen. Sijamjua, mtamfahamu nyewe wenyewe. Nimetoka hata sijamjua. Sasa ni muda ambao sasa tunaenda kukusanyika. Ni muda ambao sasa kijiji tuende kufanya nini? Kukusanyika. Maana muda wetu umefika. Mimi sijaelewa. Mpaka pale alivyosema ni akina mama wenye watoto, sasa mje na miko, sasa mje na masufuria, sasa mje na hiki, sasa mje na hiki, twende kwenye kazi zetu kwa ajili ya mnajua. Yaani alichokuwa anamaanisha ni muda wa kufanya matambiko. Sasa kijiji kifanye nini? Matambiko, kwa sababu ni muda sasa wa kukaribia mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaainisha masharti pale pamoja na kuandaa pesa ili mkaingie kwenye matambiko. Bwana Yesu asifiwe. Akatumia muda mrefu kuliko mambo yote. Alafu akasema hivi, akapigilia mstari akasema, siku hiyo hakuna atakayelima hata huyu. Siku hiyo ukibainika umeenda kulima, utakijua kijiji kilivyo. Amen. Tena ukibainika umelima sehemu yote ile ya shamba, sehemu yote ile ya ardhi, utakijua kijiji.
Jua ni Mungu ambaye ni yule wa sanamu, ni Mungu ambaye anamwabudu mfalme, si Mungu mwingine. Je, hili katazo na hili la Danieli lina tofauti gani? Amen. Maana yake ni kwamba hata wewe hapo ulipo katika ibada yako, katika mji wako, katika kijiji chako, katika mtaa wako, lazima kuna marufuku zinatokea ambazo wewe kama Mkristo, ambazo wewe kama muumini lazima uzitafakari. Amen. Hii ni marufuku inasema utakapoonekana kuwa umelima, umegatua aina yoyote ile ya ardhi, lazima hivi. Kuna tofauti gani na hii marufuku ya Danieli aliyoiona? Amen. Hebu twende taratibu. Wangapi waliwahi kusikia hizo marufuku? Msije nikawa naleta vitu vingine ambavyo hata nyie hamjawahi kusikia. Kama uliwahi kusikia, nyoosha tu mikono yako. Unyooshe tu, mimi niliwahi kusikia huko. Kwa hiyo huko tunakotoka. Nyoosha mikono nione. Sije kwa watu wazima. Sasa nyie watoto kweli mmewahi kusikia? Huku mmewahi kusikia? Huku. Unatoka nchi ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Nyie hamjawahi? Nyosha mkono kama uliwahi kusikia vitu hivi. Bado watoto. Huku nataka nione watu wa aina ninaotembea nao. Mmoja pale. Wengine hamjawahi kusikia. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ila hapa hamjawahi kusikia. Mila na desturi. Amen. Mliwahi kusikia, hamjawahi, lakini ujumbe umefanya nini? Hiyo ni ya mtu mwenyewe. Sasa marufuku sasa leo lazima iwaguse. Amen. Lazima, hebu chapa makofi kwa Yesu. Lazima leo iwaguse. Nina zingine lazima ziwaguse. Amen. Hizi hapa na kuja nazo. Imetumwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marufuku zingine zinaharibu uwepo wa Mungu. Kuna marufuku nyingine zinaharibu ibada yako. Sasa wakati wewe unaona ni sawa, kumbuka hili neno kutoka katika Danieli 6 ambaye inasema wakapigwa marufuku kuifanya ibada, wakapigwa marufuku kuifanya ibada, lakini Danieli akaona Yerusalemu akamtumikia Mungu wako. Amen. Hii ni marufuku, ni tofauti na nyingine. Hata ile inasema umekatazwa kutokana aidha na chale, kutokana aidha na chanjo, usione maiti, usije ukaenda ukaitazama maiti. Hii naye ni aina ya marufuku, sio kwa ushauri wa daktari kwa sababu unachemba moyo. Hapana, kwa sababu wewe katika enzi ile ya mfalme Dario, katika falme ile ya Nebukadneza, katika falme zile za Belshaza, katika falme zile za Koreshi, kuna kitu umeambiwa usitazame maiti. Hiyo naye ni marufuku ambayo inaweza ikafanya uwe mbali na Mungu wako, uwe mbali na neno la Mungu, kama ilivyokuwa kwa Danieli. Amen. Hiyo nayo ni marufuku kama ilivyokuwa katika kitabu hiki. Chapa makofi kwa Yesu. Kuna marufuku nyingine, niliwahi kumwona mtumishi wa serikali ile asubuhi anaingia tu katika ofisi, badala ya kuingia kimbelembele hivi, yeye anaingia kinyume nyume. Amen. Samahani, sile kaanguka mwe mna nani. Kwa hiyo hapa badala ya kuingia hivi, wote mnaangalia, lakini yeye anaangalia, anaingia. Hiyo ni marufuku kama ilivyokuwa ya Danieli. Hiyo ni marufuku ya kumwabudu Mungu wako. Mungu wetu anasema ingia tu kimbelembele, ingia tu haraka haraka. Kwa kuwa umeshaniomba, unapofika omba tena, wewe unabadilisha. Sijui ni mnyama gani anaingia hivi. Amen. Amen. Hiyo naye ni marufuku ambayo ni marufuku kama zingine tunazozisoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marufuku nyingine kwenye biashara, badala ya kupokea pesa hivi, mwingine anakuambia weka hapo. Badala ya kupokea kwa mkono, anakuambia weka hapo, kwa sababu hizo ni marufuku kama ilivyokuwa ya Danieli. Amen. Chapa makofi kwa Yesu. Umekutana na marufuku nyingi sana.
Nyingi leo ziache, kwa sababu hiyo ni marufuku tofauti. Danieli akasema sitaitimiza hii marufuku, maana namwabudu Mungu wa kweli, maana namwabudu Mungu ninayemjua. Huyu ndiye Mungu wa Yerusalemu, huyu ndiye Mungu wa Yuda, ndiye ninayemwabudu. Ninaikataa hiyo marufuku. Amen. Wewe umekutana na marufuku gani? Kuna marufuku nyingine za kishenzi. Mtu umechumbiwa, unaambia hakuna kwenda kanisani mpaka miaka 10 ipite, ndoa ikolee kwanza. Hiyo naye ni marufuku gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna marufuku zingine unakutana nazo. Ndio maana nilikuwa nawauliza, mliwahi kukutana na hizi marufuku? Tena hizo nilizosema hizo za kwanza katika hicho kitu, hata ukivuka tu hapo hapo Mkirira zipo tu hapo, hata hapo Mara zipo, hata Taro zipo. Mimi nawashangaa mnasema hamjawahi kukutana nazo, wakati zipo na mnaziona na mnazisikia. Nyingine ziko kwa wanawake, akiwa na mtoto akikutana na chatu amekufa, lazima amtupie nyasi, anasema nenda, mimi sijakuwa. Unakuta chatu amerundikiwa manyasi kwa sababu ya marufuku. Mnasema hamjawahi kuziona. Bwana Yesu asifiwe. Vunja hiyo, haipo tena. Vunja hiyo, haipo tena. Ipo marufuku nyingine tu ni ya Yesu Kristo inayosema mwabudu yeye katika roho na nini na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi, nawakumbusha, mtazijua tu. Amen. Hiyo kama bado nakuletea nyingine. Amen. Mtazijua tu leo. Kuna marufuku nyingine, hakuna kumuua huyo nyoka, maana huyo nyoka ana tatizo, maana huyo nyoka ni wa kijani, huwa haumi, huyu ni chatu, hakuna kumuua huyu nyoka, ni wa kawaida sana. Kuna marufuku nyingine, ugali ukidondoka lazima uweke na nini, uweke na kamboga, maana hao ni waliokufa wanahitaji kula. Marufuku hizo kama hujazijua leo ninakuletea. Amen. Chapa makofi. Ninawashukuru hamjawahi kuzisikia. Mmepata kuzisikia mkiwa katika madhabahu. Umri wenu mkubwa, hamjawahi kusikia. Mzisikie katika madhabahu ili iandikwe katika mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marufuku nyingine mpaka zilete madhara ndio mjue ni marufuku mbaya. Nyuki wanaingia katika nyumba, hakuna kuwatoa hao nyuki, maana hawa nyuki ni wa babu, ni wa bibi, ni wa babu, ni wa bibi. Nilishuhudia nyuki wanakandamiza mtoto, wakaua mtoto, wakauma, wakauma, wakauma kwa sababu ya kutokuelewa. Ibilisi anachukua fahamu, Ibilisi anawadanganya watu, anawaambia hawa ni wababu, hawa ni wababu. Sasa mbona wanaua? Amen. Amen. Woo. Woo. Leo mtazifahamu. Na washukuru umri wote hamjazifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia madhabahu haya mtazifahamu. Marufuku nyingine, hakuna kumzika huyu marehemu, maana alikufa kwa kisu. Huyu marehemu alikufa kwa kamba. Huyu marehemu unajua alijinyonga. Huyu marehemu alifia baharini. Lazima tumtenganishe na watu wengine. Peleka huko, maana huyu hili ni balaa. Peleka huko, hili ni balaa. Hapa wewe. Hapa. Samahani. Vijana siku hizi wana masemo haya. Mnasemaje? Umepigaje? Umepigaje? Hapo umepigaje? Ndio hiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Hizo ni marufuku. Wakati mnasema zipo, kumbe zipo. Amen. Kama ilivyokuwa kwa Danieli, akapigwa marufuku, hakuna kuabudu. Kumbuka wewe ni mtumishi, kumbuka wewe ni muumini, unafanya ibada, unamtumikia Mungu. Hii imekujaje? Hii imekujaje? Hizo ndizo marufuku. Ibada yako inanyanyaswa, ibada yako inaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo, vunja hiyo miko. Kuanzia leo, Bwana anaona, Ambazo Bwana anazikataa, kama ilivyokuwa Danieli akazikataa hizo ibada za sanamu, akazikataa kwa mfalme, lakini akaendelea kuishi. Amen. Wakati mtoto tu anapozaliwa lazima iwepo marufuku, lazima iwepo marufuku, lazima mtoto asitoke ndani, lazima akae ndani. Hapo vipi? Hamjawahi kusikia? Lazima asitoke ndani. Kwanza akimaliza zile siku, peleke kwa mganga wa kienyeji akamvalishe mshipi tena mweusi wenye ukucha wa mwewe, uingize uvalishe na ilizi mithili ya hizi redio ndao, atembee nayo ili asiugue, ili asiugue, maana mwewe hutembea na vitu vibaya. Amen. Amen. Nimepigaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni marufuku. Ndio maana nilipozaa mtoto wa pili nikamwambia mama wa kwangu anawekewa wakfu, hatapata magonjwa wala hatahuzunika. Mtoto anaitwa Esther. Mtoto akashamiri bila hata magonjwa. Leo ni binti anapata maarifa katika vyuo katika jina la Yesu Kristo. Maana nilimtambua Mungu, hakuna tena kuingia kwenye milango ya waganga wa kienyeji na kutafuta mairizi tena yaliyo meusi yenye makucha ya mwewe. Sasa ni wakati wa uhuru wa Yesu. Amen. Amen. Hapo vipi? Hapo vipi? Eh? Nitazame basi, hapo vipi? Uko sawa? Wengine hamna. Mairizi yalishaisha, hawa hawafai. Bwana Yesu asifiwe. Yameisha. Kwani bado yapo? Yameisha. Safi sana, muda wa kutosha, muda umetosha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Haya yanayosemwa si ya kufikirika, wala si ya kufikirika kabisa. Sio kitabu cha kufikirika. Tunaishi nayo katika jamii. Sije ukaanza kutafuta ramli eti hivi huwa yanatokea. Yapo kwenye jamii. Mungu awatie nguvu. Amen. Katika haya yanahitaji Roho wa Mungu awaongoze. Danieli 6 mstari wa 7. Danieli akapewa marufuku, na hii ni kutokana na wivu. Hii ni kutokana na husuda za mawaziri wenzake, kwa sababu alipewa post, alipewa nafasi kubwa. Kwa hiyo kwa wakati huo waliona wamtengenezee zengwe mikasa ili akaweze kuhukumiwa. Na sisi kama watumishi wa Mungu tujilinde na hizi balaa. Mungu atubariki sana, Mungu atutunze sana katika haya, ili tuendelee kudumisha amani. Tunaenda hata kwenye sherehe za watu. Ngoja niongee polepole ili watu wasikie. Tunaenda kwenye masherehe ya watu. Tunapokwenda kule, sherehe zingine sio wewe unaenda kusaidia watu mitambiko, unasema nilikuwa kwenye sherehe. Yatafakarini sana. Aina ya vyakula, lazima ule hiki, lazima ufanye nini, tafakarini sana. Lazima useme maneno haya, tafakarini hiyo ni jambo gani? Kabla ya kula sema hili neno. Wewe huwezi ukagundua hii ni mitambiko. Naitwa ndugu zenu wanatoka wapi, wanafanya nini, wanakuja Ajili ya kuimarisha matambiko unashiriki. Wewe unaona kawaida, kumbe wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Pambanua, hili sifanye, wewe ni ndugu yangu, ila hili sifanye. Kwa mfano, mtumishi mmoja Mkilila alikuwa ananishuhudia juzi, ameitwa aende, kuna kikao cha ukoo, waende wachange hela, waende kuhamisha mwili wa marehemu, hata kaburi hawajui lilipo, eti waende kuhamisha mchanga. Sasa mchanga hata mtu hawajui walimzika wapi, labda alienda na maji. Mnaenda kuhamisha mchanga, mnachangia michango kama hiyo, mnashiriki ibada za sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu wa heri, Mungu wa faraja na Mungu mtakatifu. Naomba utubariki, tupokee neema katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu atubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Danieli 6 mstari wa 7 ilikuwa ni marufuku ya Danieli. Je, sisi mmoja mmoja tuna marufuku zipi? Ni wakati wa kumshukuru Mungu kama hujawahi kukutana na marufuku. Ni wakati wa kutubu kama unazo marufuku. Ni wakati wa kuamini kama marufuku hizi zimekusaidia. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba mnipe nafasi hata dakika chache ili niweze kueleza marufuku ambayo na mimi ilinipata, maana kwa njia hiyo tunajengana na kusaidiana katika maisha haya ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwisenye na Waisenye ni mmojawapo wa watu wenye mila kama hapa Bukwaya. Nimekaa Bukwaya nikaona karibu mambo ya Bukwaya hapa na ya kwetu si tofauti sana. Siku moja nikiwa nyumbani pale Isenye kwenye mji wangu, kikundi cha kina mama wa kijiji kikapita kinaimba nyimbo, na nyimbo hizo kwa kweli zina maneno ya aibu ambayo hata siwezi kuyasema. Ni nyimbo wanaimba, lakini ni nyimbo zenye maneno ya aibu. Sasa ukitaka nije nikueleze kibinafsi nitafanya hivyo, siwezi kuyasema hayo maneno. Sasa walikuwa wanapita kila nyumba wanachangisha pesa kwa ajili ya kupeleka kwa mganga, na kwetu kule wanawaamini sana kabila linaloitwa Wataturu. Kwa hiyo wanachangisha kama ni pesa, kama una ulezi, una mahindi, wanachangisha, baadaye wampelekee huyo mganga ili aweze kuleta mvua. Ni wakati ambapo ni wakati wa kiangazi. Kwa hiyo wakafika pale, wakafika kwangu, na kama hutoi kitu chochote, basi wanaweza kushika kitu chako chochote, kiti, hata bakuli, hata sufuria, ili baadaye upate hela uende kukikomboa. Kwa hiyo walipofika kwangu wakanidai nitoe chochote. Basi na mmoja wapo alikuwa ni mjukuu wa shangazi yangu, na ndiye alikuwa anaimbisha nyimbo hizo. Nikaanza kwake nikasema hivi, na wewe na akili zako na watoto wako ulio nao unaweza ukaimba mambo ya aibu ya namna hiyo? Haya, sasa nikasema ni vizuri muweze kutunga nyimbo nzuri muimbe, sio nyimbo za aibu. Nikamalizana nao kwa hilo. Pili, nikawaambia kwamba kama ni swala la mvua, basi naomba mvua itakapokuja isinyeshe kwangu wala kwenye shamba langu wala kwangu hapa, ila inyeshe kwenu tu. Haya, hapo nikamalizana nao kwa njia hiyo.
Endapo mtachukua kitu changu chochote kile, mtanionyesha kwamba ni sheria gani ambayo inawaruhusu mchukue kitu changu, na kwa hali hiyo niko tayari kushtakiana nanyi mahakamani. Basi baada ya hapo walichosema wakasema, si huyu ni Mkristo? Unajua Wakristo akili zao imeharibika, achana nao, achana naye. Kwa hiyo wakaondoka wakaenda. Moyoni nikasema, Bwana Yesu usifiwe kwa sababu umenipigania. Siku nyingine nilitoa ushuhuda wa dada yangu aliyepigwa na radi, na wakataka watutakase, wanachinja kondoo, wanamnyiga kondoo, wanamtoboa tumbo, wanatoa utumbo mwembamba na damu, na mzee yeyote wanayemwamini anachukua mkia wa ng'ombe, anachovya, anawatupia watu kwamba anawatakasa, anawaondoa mikosi. Mimi nilijitenga nikasema kwamba mimi siwezi, damu ya Yesu imenitakasa. Basi wazee wengi walisema sitachukua muda mrefu bila kupigwa na radi, kwa sababu huo utakaso ni kuondoa radi isije ikatupiga tena. Lakini baada ya hapo ni watu wengi wamepigwa na radi. Ombi langu siku zote katika maisha yangu huwa naomba, nasema Mungu, ili niweze kuwa shahidi wa Waisenye kwamba wewe ni Mungu wa kweli, naomba kifo changu kisiwe cha radi, maana nikipigwa na radi watasema ehe, si alikataa. Kwa hiyo ndugu zangu, mahubiri ya leo yamenigusa sana. Nimeona nisimame nitoe ushuhuda wangu kwa hayo yaliyonipata, lakini ukimtegemea Yesu kwa kweli anakushindia. Na ni vizuri basi tuweze kuondokana na mambo ya kipagani. Kama sisi tumeamua kuwa Wakristo, tuwe tofauti nao. Nimalize kwa kukusomea mstari ambao unatuambia kwamba tutoke katika mambo hayo kama kweli tunataka kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikusomee. Samahani, sijui karatasi yangu imeanguka hapa, lakini nitaiokota iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikusomee Wakorinto wa pili sura ya 6. Wakorinto wa pili. Kama bado wewe unashikamana na haya shemasi aliyoyaeleza, mpaka unakuta mbwa amekufa na wewe unamtupia jani kwamba umemzika, wewe hukumuua. Hiyo ni ibada ya sanamu. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17 inasema hivi: kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, mimi nitawakaribisha. Narudia, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, mimi nitawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vizuri basi tukaachana. Unakuta mtu hata ni Mkristo lakini akiugua anakwenda kupiga ramli. Mwingine hata anavalishwa hirizi. Hata habari moja niliwahi kuwaeleza, mchungaji mmoja anahubiri, kumbe ana hirizi amevaa hapa kwenye mkono, anasema muokoke. Sasa hirizi hiyo ikachomoka ikaanguka. Mkristo mmoja akaiokota akasema, mchungaji, kuna kifaa chako. Hicho sio changu, maana kilionekana ni hirizi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tutoke katika mambo yote ya shetani, tumtegemee Mungu. Kama tukifa, Biblia inasema tukifa tunakufa kwa Bwana, tukiishi tunaishi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani sijawachosha sana, lakini niliona nimekereketwa katika mahubiri ya leo, yamenigusa sana. Alipokuwa nauliza, mimi sikutaka ninyooshe mkono. Shemasi, kama uliniona, nilijua kwamba nafasi yangu itafika niweze kujieleza. Kunyoosha mkono tu kusingetosha. Na Mungu akubariki sana, utaokoa kwa kwaya kwa kweli. Mbarikiwe.
Na neno imani zetu zinajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili binti yangu Belaida alikuwa amenitumia sadaka kwa ajili ya maombi, kuombewa alipokuwa akiingia kuanza mitihani. Leo nasimama kurudisha sifa na utukufu kwake. Alifanya mtihani wa shule ya sheria. Kama inavyoeleweka, mitihani inakuwa migumu sana, lakini Mungu amemsaidia, japo si sana, ameweza kufanya baadhi ya masomo vizuri. Kwa hiyo hakudisko. Narudisha sifa na utukufu kwake. Leo pia amenituma nilete sadaka ya shukrani. Kesho anaanza safari kwenda kurudia masomo ambayo hakuyafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kutoa sadaka. Naomba kwaya mtuongoze. Tutaanza na sadaka hizi zetu za kawaida ambayo ni sadaka ya ibada, sadaka ya usafi na watoto, na baada ya hizo tutampa nafasi Mama Mkama kutoa sadaka ya shukrani, na baada ya sadaka ya shukrani tutakwenda kwenye zoezi letu la kumtunza mchungaji. Karibu kwaya.
Msogee basi nyuma huko bwa.
Asifiwe sana. Wiki iliyopita nilisimama kwa kumshukuru Mungu kwa kutuongoza katika safari yetu. Tulikuwa tumeenda Dar es Salaam kwa ajili ya mafunzo ya kazi na Mungu akatuwezesha tumefika salama. Leo tumesimama kwa ajili ya kutoa shukrani yetu kwa mambo yote Mungu aliyotutendea kuanzia tumetoka hapa mpaka tumeenda Dar. Haikuwa safari nyepesi kwa sababu tuliondoka tukaacha watu wana hofu sana, familia, ndugu, jamaa na marafiki. Wengi walisema tunaenda kuuza madawa ya kulevya, wengine wakasema tunaenda kuchinjwa, wengine wakasema tunaenda kupotelea kabisa huko hatutarudi. Lakini yote mema, tunamshukuru Mungu tumerudi salama, na naamini wote mliokuwa na hofu sasa hamna hofu. Namshukuru Mungu, bado hatujaanza kazi, lakini sasa hivi kampuni wakitoka Geita wanaenda Mwanza, wakitoka Mwanza Bunda, alafu ndo watufikie huku Musoma. Tutatoa shukrani yetu kwa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa wale ambao wanatamani kuwaunga mkono kwa ajili ya shukrani yao, tafadhali kwa dakika chache tuwape nafasi kufanya hivyo. Karibuni. Basi kama hakuna, Mungu awabariki sana kwa kutoa shukrani. Mungu anabariki sana mkono unaonyooka kumtolea shukrani kwa jambo kabla na hata baada pia kwa amemtendea jambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee na huduma ya kumkarimu mchungaji katika mitaa yetu. Tuanze na mtaa wa Msengekati na Mkinyerero kwa haraka kabisa, tuko nje ya muda, waweze kutoa kile ambacho wamekipata. Wakati huo mwakilishi ama kiongozi wa mtaa mtakuja kujiandaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, umetulia sana. Sengekati na Mkinyerere tumepata shilingi 24,000.
Mtaa mtakuja, wakati huo mtaa wa Pwani akijiandaa.
Bwana Yesu asifiwe. Mtaa Mtakuja tuna shilingi 20,500 pamoja na miche miwili ya sabuni.
Amina. Mtaa wa Pwani, wakati huo mtaa wa Makoko akijiandaa.
Bwana Yesu asifiwe. Mtaa wa Pwani 22,000.
Mtaa wa Makoko, wakati huo mtaa wa Buhare akijiandaa.
Bwana Yesu asifiwe. Mtaa wa Makoko tumepata shilingi 19,000 na mche mmoja wa sabuni na chumvi pakiti 2.
Na mwisho kabisa mtaa wa Buhare, wakati wale ambao hawakushiriki katika mitaa wakijiandaa kwa ajili ya kutoa ukarimu wao.
Bwana Yesu asifiwe. Buhare tuna shilingi 15,000 Miche miwili ya sabuni, pakiti moja ya chumvi, dawa ya meno.
Amina. Sasa ni nafasi ya waumini ambao hawakushiriki katika jumuiya huduma hii ya kumkarimu mchungaji kwa muda wa dakika moja, tuweze kusimama na kujia kumkarimu mchungaji mtarajiwa. Karibuni. Barikiwe na Bwana. Kama bado upo, nafasi ipo wazi kama kushiriki katika jumuiya, kushiriki sasa. Kama umekwisha, basi Mungu awabariki sana. Mlipotoa mkazidi kuzidishiwa. Tuendelee kuhamasishana kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo hili kila mwezi. Tulichagua tuwe tunalifanya, basi tulifanye kwa moyo ule ule ambao tuliamua tunaweza kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa maombi. Tutaanza kuombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali, kisha waliotoa shukrani, malimbuko na fungu la kumi. Karibu Shemas, na nitaomba baada ya hapo utaunganisha moja kwa moja na kuombea sadaka hizi za kawaida, kisha tutashiriki neema na tutatoka baraka za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame. Kama kuna mtu anahitaji kuomba nasi akiwa hapa, karibu, kwa kadiri Mungu atakavyokuwezesha. Tusimame sote. Basi kama hakuna, tuombe kwa ajili ya wagonjwa. Inawezekana kuna wengine ni dhaifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu. Sante Mungu kwa nafasi uliyotupa. Sante kwa nafasi ya ibada ambayo Bwana tumeifanya. Muda huu tunapoenda kuomba, Mungu ukapokee maombi yetu. Wenzetu yawezekana ni dhaifu sana, wengine wako katika mahospitali, wengine wako vitandani, wengine wako majumbani, katika safari, wengine Bwana wajiwezi. Tele mshahara wako mtakatifu, malaika wako mtakatifu kwa ajili ya afya wako waguse. Mungu unayetoa riziki na baraka za kila siku, naweka uponyaji kwa ajili yao. Kuanzia sasa waachilia afya iliyo njema. Kuanzia sasa magonjwa ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Naomba uwe tabibu wa kweli. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Fungu la 10 kama wapo. Na wale wa shukrani, karibu. Basi kama taomba wako huko, tuendelee. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sadaka ambazo zimetolewa katika sadaka za shukrani, katika sadaka za fungu la 10, na waweka katika mkono wako wa baraka, mkono wako unaounganisha na mapenzi yako mema, waongezee pale walipotoa wapate kubarikiwa, mifuko yao ikawa ya kuhifadhi, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Zile sadaka ziko wapi zingine? Basi naomba sasa tuombe kwa ajili ya sadaka zetu ambazo tumetoa kwa siku ya leo, sadaka za Jumapili ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu, sante kwa mikono ambayo imenyoosha, mikono ambayo imetoa kwa ajili ya utukufu wako ambao Bwana wewe umeona ni vema wakutolea. Naomba ukabariki sehemu yoyote waliopata katika walali, kabariki katika mashamba yao, kabariki katika hata kazi zao, kabariki ajira zao, biashara zao, na sehemu yoyote ile Mungu ambayo wamepata kufanikiwa. Naomba uzibariki, uzitie nguvu na kazi yako ya kanisa ikatendeke katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Tumalizie na baraka. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu na yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Na Mungu abariki kuingia kwetu na kutoka kwetu. Twenendeni na amani. Na Mungu wetu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya leo, ibada ya Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 5 2024. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameweza kutuletea neno lake. Tunapoondoka itakuwa ni mwisho wa ibada, lakini uwe mwanzo wa kumkaribia Mungu wetu ili naye atukaribie. Tuziache marufuku.